Kwanza sote naomba tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumshukuru yeye kwanza kwa kazi kubwa ambazo anazifanya, lakini kwa namna pia alivyokazana kuifungua nchi yetu. Ninyi ni mashahidi kwamba nchi inafunguka sana. Kwa hiyo tunayo dhati kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna anavyoifungua nchi, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Nchi inapofunguliwa mnapata wadau wa sekta yenu, wadau ambao wanapenda kunywa bia na kunywa kinywaji chochote mnachokiuza nyewe, wanakuja na mnapata watu, kwa sababu ili uweze kuuza kinywaji unahitaji watu. Leo hii huwa tukienda mpaka baadhi ya maeneo, ukiomba risiti ya TRA kupitia mashine ya EFD, wafanyabiashara with confidence wanasema mimi siwezi kukata risiti. Wamesahau yaliyopita wakidhani yamepita. Lakini hata mama naye tukimkwaza kwa kiasi kikubwa, hali inaweza kurudi na ikawa mbaya zaidi kuliko tulikotoka, kwa sababu kipofu ni kipofu, na kula mnapokula naye hakikisha usimguse mkono wake. Lakini ukianza tena kumziba macho kwa mikono ili hali unajua ni kipofu, utakuwa umemdharau kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo, kwa kuwa Mheshimiwa Rais Samia ametambua umuhimu wa wafanyabiashara, mkiwemo ninyi wadau wa sekta za vinywaji baridi na vinywaji moto, tuna haki yote ya kumshukuru sana kwa kazi zake kubwa anazozifanya. Jambo la tatu, jana nimenukuliwa nikisema yoyote anayedhani Dar es Salaam inamkera sana achukue jukumu la kuhamia kijijini. Hili nilikuwa namaanisha, sio kwamba nazungumza kwa utani. Yaani mimi utani ndio huwa maanisho hilo. Naomba niliweke sawa ili watu waweze kuelewana hapa. Nchi ya Tanzania imeumbwa na Mwenyezi Mungu. Yapo maeneo yamepewa baridi kali, baridi ya wastani, joto la wastani na joto kali. Ukikuta hali ya kwenye joto kali na kusumbua, hamia kwenye joto la wastani au kwenye baridi. Kwa hiyo moja ya sifa ya mkoa wa Dar es Salaam ni kuwa na joto. Joto ni ficha ya mkoa wa Dar es Salaam. Na kama unakuja Dar es Salaam unaanza kulalamikia joto, maana yake natakiwa uondoke uende mahali ambapo pana baridi, ambapo huko kwenye baridi joto litakuwa. Lakini hoja ya pili, mtu anaweza akasimama Dar es Salaam foleni sana, serikali haijafanya kazi kupunguza foleni. Kuna vijiji vingi havina foleni. Chukua jukumu lako, hamia kwenye kijiji ambacho hakina foleni. Nasema haya kwa nini? Aliyesababisha foleni Dar es Salaam ni mimi na wewe tuliyenunua gari. Serikali imewezesha watu kununua magari, na magari rais anajenga mabarabara, anajenga maflyover, anajenga kila siku kicha, lakini kila kijenga flyover kinakuwa ni kivutio tena cha wengine kutoka kijijini kuja mjini. Kwa hiyo feature ya pili ya mkoa wa Dar es Salaam ni population iko juu, na ndio raha ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo foleni, hata tungejenga mabarabara mazuri makubwa kwa namna gani, yataendelea kuwa kivutio kwa wengine, wataendelea kujaa Dar es Salaam. Na ndio maana tunasema hizi features zisiwe sehemu ya wewe kulalamika, kwa sababu moja ya mkoa katika Tanzania uliopata mabilioni ya pesa katika miundombinu yake ni Dar es Salaam. Tumejengewa flyover, lakini nyinyi ni mashahidi, foleni bado iko vile vile. Uongo kweli? Kwa nini? Kwa sababu mazingira pia yameboreshwa mazuri zaidi, watu wananunua magari, wanahamia Dar es Salaam, wanafanya biashara Dar es Salaam. Sasa wewe kama uhitaji watu, biashara zitakufa. Maana ya Dar es Salaam kuwa mji wa kibiashara itapotea kama hakuna watu. Na ndio maana tulisema lazima tudili na yale malalamiko genuine, lakini yale ya kusema mabarabara, hata maji, nyie ni mashahidi, watu wanahamia kwa kasi. Kwa hiyo na Mheshimiwa Rais anaendelea kujenga miundombinu vile vile ya maji, lakini kiwango cha kuhamia kwa watu ni kikubwa sana Dar es Salaam.
Yote hiyo ni kwa sababu hawaendi kuhamia Lushoto, wanahamia Dar es Salaam. Hawaendi kuhamia Rufiji, wanahamia Dar es Salaam. Kwa nini? Kwa sababu kuna features ambazo zinaubeba mkoa wa Dar es Salaam. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa. Ninyi watu wa mabaa ni muhimili wa dola mwingine, mnafahamu hilo eh? Kama madhehebu ya dini, kama kwenye mpira kuna watu wengi, eneo jingine lenye watu wengi ni wanywa pombe. Eneo jingine watu wengi ni watu wa mipira, watu wa makanisani, watu wa misikitini. Hayo ndio maeneo yanayobeba watu wengi. Watu watagombana kwenye mpira, lakini baadaye utawakuta Yanga na Simba wanakunywa Crystal Light. Watagombana kwenye mipira, lakini mwisho wa siku watakuwa hivi. Sasa kwa kuwa ninyi ni wadau wa serikali, naombeni mtusapoti katika mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, mkawe mabalozi wazuri kulinda amani ya maeneo. Baa zenu zisigeuke kuwa vichaka na ofisi za majambazi. Naomba nikueleze, Dar es Salaam hii ikiharibiwa, yakalia mabomu na bunduki kila mahali, tutakuwa tumeharibu vizazi na vizazi vya mikoa yote ya Tanzania. Ikitoka amri kwamba uruhusiwi kuingia Dar es Salaam kwa sababu amani yake ni ndogo, maana yake watu wote wanaofungia mizigo Dar es Salaam, wanaokuja kwa ajili ya masuala ya Dar es Salaam, wanaoshukia Dar es Salaam hawatakuja, tutakuwa tumeiangamiza nchi. Kwa naombeni sana, mkitoka leo mkawe mabalozi sahihi wa usalama wa maeneo yenu kwa maslahi mapana ya mkoa wetu. Lakini jambo la pili, kama Mheshimiwa Rais kwa mwendo huu anaokwenda nao, wewe unapata 200 200, na ukilinganisha mazingira kibiashara unayaona kabisa angalau yameboreshwa na unaopoteza 200 200. Hivi kuna sema hovyo rais kwenye baa yako ambayo kuna walevi wanaoweza kulopoka chochote wa kumsemea mema rais wa nchi ili mwanao asome na wewe uendelee kufanya biashara zako. Lakini mwisho wa siku tunakuja kuwa na baa tulizozisajili kwa mikono yetu, halafu zinabadilika zinakuwa vigenge maarufu vya kumsema hovyo rais wa nchi yetu. Mkienda na approach hiyo mtakuwa mnakosea sana. Unaweza kuwa una chama chako fine, lakini msingi wa maisha yako haujajiegemeza kwenye chama, umejiegemeza kwenye uchumi. Msingi wa maisha yako uko benki, unapohitaji upeleke marejesho. Marejesho akipeleki chama cha siasa, unapeleka wewe, na utaweza kupeleka kwa mazingira bora ya kibiashara. Sasa naomba sana msiwa entertain watu ambao nilimwambia ZPC, nadhani ametuma kwa kisha, nilisema kabla hawajafungulia ile gari la kuwasha lile, mnalijua lile gari, wawe kwanza wanajiuliza hivi hao watu wanataka nini? Kwa sababu unaweza ukakuta kuna jamii ambayo wale watu muda wote wanapenda kujikuna. Kwa hiyo ukiwamwagia maji yale wanakaa chini wanaanza kufurahi zaidi, yaani ndio wanajikuna vizuri, kwa sababu walikuwa wanatamani kujikuna. Sasa na ninyi msikae na watu wanaotamani kujikuna muda wote, muentertain watu wanaoweza kuleta mustakabali mzuri kwa biashara zetu. Jamani, mnanielewa vizuri ndugu zangu? Mnanielewa vizuri jamani? Baa unapofanya biashara yako, tafadhali sana, tunatamani kesho kuwaona wawekezaji wakubwa wametokea kwenye nchi yetu, na watu wanaanza mahali. Mimi jana nilikuwa na mama moja, ana mtoto wake anasoma shule moja inaitwa Baobab, lakini yule mama anauza grocery moja pale Bunju, anarudi wakati fulani saa 6 saa 7 nyumbani. Nikamuuliza mama vipi, anasema mimi na watoto wawili, Mtoto mmoja kwa kweli yule nilikuwa sijajitambua vizuri, lakini huyu wa pili nimesema kufa na kupona, nalipa hata milioni 5. Lakini utamkuta mfanyakazi mwenzangu kama mimi yupo hapa kwenye meza kuu analalamika hasomeshi mtoto kwa milioni 5. Ukimuuliza kwa nini, anasema mshahara hautoshi. Lakini yule mama anauza grocery, anampeleka mtoto sasa kwenye ile shule ya Baobab. Maana yake walimu wapo, walimu wanalipwa kwa kutumia uwekezaji wa grocery, na wapo walimu wamevaa tai wanaendesha gari kwa kutegemea uwekezaji wa grocery. Sasa grocery sio kitu kibaya, bar sio kitu kibaya, night club sio kitu kibaya. Kitakuwa ni kibaya ukikimishandle. Wewe mwenyewe uliye mhudumu uliyemweka kama atakuwa anakunywa tu, sidhani kama utafurahi, si ndio jamani? Sasa nimeona pia niwaite katika haya yote ili tujadiliane kwa ufupi sana na tupeane mwelekeo, na hasa kuelekea kwenye sikukuu hizi. Na mwisho tunakwenda kwenye sikukuu za 25 na tarehe 1. Ndio muda mzuri sana wa ninyi kufanya biashara. Uongo kweli? Kwa sisi tunawatakieni kila la heri, mkafanye biashara vizuri, mkawe mabalozi wazuri wa Rais Dr. Samia, mkalipe kodi zetu kama Tanzania, lakini mkasimamie ulinzi na usalama kwa maeneo yetu. Juzi waliponihoji waandishi wa habari, nimewaambia tulizoea kuimarisha ulinzi tunapoelekea kwenye hizi sherehe, lakini saa hizi hatujaimarisha ulinzi, tumeimarisha utambuzi. Tumeimarisha utambuzi, watu kujitambua. Na nimemwambia Afande Mlilo pamoja na vyombo vyangu vyote vya dola waruhusini askari waende likizo. Wanasema mkuu wa mkoa anasema kabisa njooni niwasainie waende likizo. Kwa askari wengi watakuwa likizo, ila watakao kuwepo ni wale askari wa akiba, wanakuwa na hamu sana ya kazi. Kwa hiyo msije mkagombana na wale wenye hamu na nini na kazi. Sisi tangu lile tukio lilipotokea kwa ndugu yetu pale, tumeshakaa na hawa watu wote, tumeshawaeleza wazingatie maadili na yale wanayotumwa kwenda kufanya kazi kwa mujibu wa sheria. Kwanza askari sina hakika kama anaruhusiwa hata kwenda kunywa pombe wakati akiwa kazini masaa 24. Watasema wenzangu wako hapa. Kitendo cha kushika bunduki na kushika pombe, ukiwaonyeshea mabunduki namna hii wadada, watu kwenye baa, kwanza unaharibu atmosfia ya uwekezaji mkubwa uliofanywa kwenye baa hiyo, kwa sababu askari wangu hao wana uwezo wa kumkamata mtu hata bila kumuonyesha bunduki. Mimi na uhakika huo, mpaka mtu afikie hatua ya kusema ati sasa waende wakachukua bunduki kwa ajili ya huyo mtu, wanakuwa pana jambo kubwa sana limetokea. Lakini na uhakika anaweza kumwambia wewe kaka, njoo tuzungumze hapa nje, na wakakuchukua bila hata mabunduki. Uongo kweli jamani? Kwa hiyo ile baa kwa mfano kuirejesha mpaka iwe tena na jina lake inawezekana ikakawia sana, kwa sababu watu wanasema pale pana mauaji. Kwa naombeni mjue kabisa kwamba serikali ilishachukua chini ya afande mkuu wa jeshi la polisi, Afande IGP Wambura, na kwa Dar es Salaam chini ya afande Muliro, wameshachukua hatua kali. Na nyie mnajua kwenye majeshi, kwanza tunaanzia ndani, unavuliwa kabisa na kutimuliwa kazi, afu na kwenda kwenye mahakama sasa. Kwa hiyo sheria kali zimekwisha chukuliwa. Lakini pamoja na kuchukua sheria kali, swali linabaki pale pale. Je, mtu amefufuka? Kama ni hasara, tumeshaleta hasara. Uongo kweli? Kwa sisi huku ni wimbo wetu, kila saa 12 ashughulikiwe yule ambaye tunadhani kabisa kwa mujibu wa sheria anapaswa kushughulikiwa kwenye vyombo vya dola. Na kuna mahakama zinazotafsiri sheria.
Sasa kama kuna mahakama za tafsiri sheria, maanake tukazingatie sheria hizo ili sote tuweze kwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo tutamkaribisha mwenyekiti wetu ambaye ni mwenyekiti wenu wa Umoja wa Wamiliki wa Baa hizi, atatuzindulia kwa kuzungumza machache kuhusu mwelekeo wa malalamiko ya wadau wa baa au wadau wa pombe katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na yale ambayo atakuwa hajagusia ninyi mtaongeza kidogo, lakini sitaki kikao kiwe kirefu sana. Mtaongeza bila kurudia hoja tena, kwa ufupi sana. NEMC wako hapa, tutakuwa tumeyasikia. Wenzetu wa BASATA wako hapa, tutakuwa tumeyasikia. Wenzetu wa vyombo vya dola wako hapa, tutakuwa tumeyasikia. Wakurugenzi na mamea, wakuu wa wilaya wako hapa, watakuwa wameyasikia. Halafu sisi tutakaa tena peke yetu kwenye kikao kingine, tutasema wale wenzetu wanalalamika 1 2 3, tuyarekebishe yote, au kwa mujibu wa sheria turekebishe yepi, na yepi atasubiri kwa sera au kwa yepi tunaweza tukarekebisha wenyewe, ili mkoa wetu huu uendelee kuwa na amani. Sio mtu wa baa analia, mtu wa vitunguu analia, kanisani mtu analia, msikitini mtu analia. Hapana, hiyo sio nchi anayoijenga Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia oye! Basi baada ya kusema haya, naomba nikukaribishe mwenyekiti.
Kikubwa ni sheria ya mwaka 1968. Sheria ya mwaka 1968 inatuambia tufungue baa saa 10 jioni na kufunga saa 5 usiku. Hii sheria enzi hizo wengi tulikuwa hatujazaliwa, lakini sheria hiyo ilikuwa inafanya sana mahususi kwa ajili ya wafanyakazi na wakulima. Lakini sasa hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuko na wafanyabiashara. Kwa sheria hii haijawahi badilishwa toka 68 mpaka leo, haijawahi. Kwa tukipata nafasi ikasogezwa katika mazingira mengineo, kwa sababu Dar es Salaam ni mkoa wa kibiashara na ni mkoa wa mafanikio, lakini pia ni mkoa wa starehe. Nashukuru umeongea mambo mengi mazuri, lakini kwa sababu na sisi tuna nafasi ya kuongea, kwa sababu tunaongea kila wakati, ni vizuri tukaliweka sahihi kwenye mazingira mengineo. Kwanza tunashukuru tena kwa mara ya pili kwa ajili ya rais wetu Mama Samia. Tunafanya biashara kiuhuru sana, kiuhuru sana, ila wachache watendaji wanatunyima uhuru sana, lakini wanatunyima uhuru kutokana na sheria ambayo ipo ya 68. Kwa mkuu wa mkoa, tulikuwa tunaomba ukiweza kusaidia, tunakuomba sana sheria hii tuipiganie, tusaidie sisi na wewe, ili iwe kuondoa vikwazo vingi zaidi.
Waheshimiwa wakuu wa wilaya, sambamba kabisa na wageni wote rasmi, sambamba na wafanya biashara wenzangu, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, niseme kutoka moyoni, ingalau mimi na mashabiki zangu ambaye wengine wapo, lakini mimi katika mtu ambaye namkubali kumfuatilia ni wewe mkuu wa mkoa. Nakushukuru sana mkuu wa mkoa kwa siku ya leo kuniheshimisha kunipa nafasi hii ya kuongea. Nikiongea kama mfanyabiashara, naungana na mwenyekiti wangu kwa kulipongeza jeshi la polisi, tunashirikiana nao vizuri sana, lakini kuna baadhi wachache tunaishi nao kwa visasi. Na nishauri mkuu wa mkoa kama alivyoongea mwenyekiti wangu na halmashauri zote zilizopo. Dar es Salaam ni jiji la biashara, lakini kiukweli niwaambie manispaa zetu zinapoteza pesa nyingi sana huku mtaani kwetu, kwani biashara zetu zinatugharimu kutoa pesa ambazo haziingii kwenye serikali zetu kutokana na leseni zetu. Leseni zetu tunazoendesha biashara zetu za bar, night club, grocery, sheria yake ni ngumu.
Inafika muda kujitetea mtu unashindwa kwa sababu ya sheria, inabidi ifanye unyooshe mkono ili mradi uweze kudumu. Na kiukweli katika sisi wote wamiliki wa baa hakuna mtu anayefuata sheria, kiukweli iko hivyo, lakini tunajitahidi sana kufuata sheria. Sababu tukitaka kufuata sheria utafunga kwenye muda mwafaka, kama nilivyosema saa 5 ama wikendi saa 6. Sasa ukiangalia kwenye kazi zetu saa 6 ndio kumekucha. Yaani mheshimiwa, naamini hata wewe kidogo unapenda kutoa. Ndio maana jiji la Dar es Salaam tumekubali sana, tumekupokea kikweli. Kwa hiyo ukifika mida saa 6 ndio yule muda leseni yako haikuruhusu, inabidi ufunge, watu wamejaa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tukiangalia tuna wahudumu, tuna makaunta, tuna makodi mbalimbali ya wasimamizi waliosema 23, tunalipaje? Kwenye hili mwenyekiti, naungana na wewe, tunakuomba mkuu wa mkoa utusaidie. Sheria inatubana, manispaa mnapoteza pesa nyingi sana. Hiyo leseni yenu ya vileo ya 42,000 kwa miezi 6, wengine wanatoa kwa siku moja tu na haina risiti. Nikisema hivyo namaanisha kuna wasimamizi wengi wengine wako mtaani. Basi mtuangalie hata kwa wale watu ambao wanafanya biashara zao kubwa kubwa kidogo, ambao wanaingizia pato serikali yetu. Kungekuwa na sheria ndogo ndogo za kimanispaa za mkoa ziweze kuamiliki kuwashikia hao watu, imradi kuweza kufanya kazi kwa uhuru. Yule asiyeweza aache, kuna hela mnaipoteza hapo waheshimiwa. Kama ile 42,500, 42,000 ya miezi 6, kwa wale wanaochini kabisa wanafanya biashara na sheria zenyewe wanazifuata. Ukimwambia hata alipe 100,000 kwa miezi 6 analipa, tunalipa. Kuwa na sheria ndogo ndogo ambazo za huu mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa mkubwa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi ndio ni sikivu sana hili tutaenda kufanyia kazi na wakuu wa wilaya wetu mko Mtakomba, na waheshimu viongozi wote mlioko hapa. Hakuna mfanyabiashara ambaye ni kaidi asiyefuata sheria, lakini sisi hatuuzi bangi, sisi tuna leseni. Ukija pale ukigeuka kwenye kaunta yangu kuna vibali zaidi ya 12 viko vyote tunalipa kodi. Kwa hiyo ndugu zangu wote mliokuwa mbele, sisi wafanyabiashara ni watoto wenu, hatuna kisasi na ninyi wala hatuna nia mbaya, tunawaheshimu na tunatii mamlaka zote. Kwa hiyo tunachoomba ndugu zangu, hii sheria ya leseni ya vileo ibadilishwe hata hivi. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Biashara ya baa na grocery kwa miaka 5 iliyopita nyuma ilikuwa kama ni biashara ya bangi au madawa ya kulevya. Wananchi hawa ambao ni sehemu ya waingiza kipato kupitia sekta binafsi nchini, sisi tunachangia pato la taifa, lakini ilifika sehemu tulikuwa tunafungiwa biashara zetu, tunanyanyaswa, mambo yalikuwa tafrani. Lakini tunaomba tutumie fursa hii kwanza kupongeza mkuu wa mkoa na ndugu zetu NEMC pamoja na BASATA. Sasa hivi wafanyabiashara baa na NEMC ni baba na mtoto, baba na mwana, tunaenda vizuri kwa sababu nao walibaki kwa uwazi na sisi tukaongea na mkurugenzi mkuu, zile kelele na baadhi ya mambo mbalimbali kwenye mabaa yetu yaliondoka. Ila nilikuwa naomba niongee neno moja. Kuna mashine inaitwa Decibel ambayo inaangalia sauti kwenye maeneo yetu. Ile mashine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunatakiwa tuzinunue sisi kama wamiliki wa baa tuwe nazo kwenye maeneo yetu. Lakini sasa ushauri wangu unakujaje? Mashine zile zilikuja kutokana na masuala ya Umoja wa Mataifa kupitia swala la mitetemo na kelele. Lakini kwa specific kwa nchi yetu kuna chombo hakikushirikishwa katika kuangalia ubora wa mashine zile. Chombo hicho ni TBS. Kwa sababu gani nasema haya? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Hamna sehemu ya kwenda kuzinunua, tunachangia kufanya nchi yetu kukosa mapato kwa sababu ya watu wachache ambao wanazileta mashine zile feki zinatuletea matatizo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa mkoa ni swala la ndugu zetu wa polisi. Polisi ni watu wema sana, lakini kuna tatizo moja hapo huko na mkuu wa wilaya ya Kinondoni, nampongeza sana kwa timu yake kazi anafanya Kinondoni, lakini pia yupo mkuu wa wilaya ya Temeke, yupo mkuu wa wilaya ya Ilala na yupo mkuu wa wilaya ya Kigamboni pamoja na Ubungo. Sasa hawa majeshi yetu ya polisi, tunajua mkuu wa polisi Dar es Salaam ni Jumanne Muliro, lakini ukienda Kinondoni kuna vituo vyake. Sasa unashangaa polisi wa Kinondoni anawasha gari kwenda kukamata bora ambaye yuko Ubungo. Hii inatuchanganya, ni kama gari zinapita, unajua kabisa inapita Defender moja, Defender mbili za sehemu moja, lakini kutoka Defender Temeke inaingia Ilala, inaingia Ubungo, inaingia Kinondoni, tunajikuta yale mapato yetu yanaisha. Watu wafanya kazi bila kushirikiana na serikali ya mafuta, kila mafuta tunatoa mpaka yanaumiza. Hili jambo linaumiza sana kwa mkoa. La mwisho la msingi sana, baa na grocery zipo kisheria nchini kupitia leseni, lakini nawashauri ndugu zangu wa manispaa zote tano au wilaya zote tano, kuna wenzetu wameingia sasa hivi kundi kubwa wanaitwa Liquor Store. Liquor Store anakuwa na leseni, lakini anaenda kufanya biashara ya club kwenye eneo lako. Baadaye kelele zikija, unaambiwa unafanya kupiga kelele. Sasa kwa nini nimesema haya? Nimesema haya manispaa ikiwezekana tuungane na sisi chama cha wamiliki wa baa ili tufanye tathmini kwa mkoa mzima wa Dar es Salaam, tuje na idadi ya baa na grocery kwa kila wilaya, itasaidia kuleta mapato. Naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naitwa Elihuruma Mabelya, ni mkurugenzi wa manispaa ya Temeke. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndoto na azma yako ya kukuza uchumi wa Dar es Salaam ni pamoja na kuruhusu biashara kufanya, kuhakikisha biashara zinafanyika masaa 24. Hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umekuwa ukilisema mara zote. Soko la Kariakoo limeungua, umesema litakapokamilika, ni ndoto na maono yako lifanye kazi masaa 24, lakini na masoko ambayo yako kwetu na biashara ambazo ziko kwetu ndani ya halmashauri zetu. Sasa ninaamini katika biashara ambazo zinaweza zikafanya vizuri sana ni biashara za bar, grocery na night clubs. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sitegemei saa 8 usiku mtu anakwenda kununua suti. Sitegemei saa 8 usiku mtu atakwenda kununua chakula. Ni aidha atakwenda kwenye mziki, atakwenda kwenye bar au atakwenda kwenye grocery. Sasa sisi kama wakurugenzi, nimesimama kwa niaba ya wakurugenzi wenzangu, ni kwamba sisi tutatoa ushirikiano kama ambavyo kwamba kama maana ya halmashauri na wafanya. Sasa kuna maswali kadhaa ambayo napenda ufafanuzi. Moja, kuhusu takataka. Kuna takataka ada imepitishwa kwenye sheria ndogo za halmashauri. Sasa swala la kupunguza si rahisi, na tukipunguza tunatengeneza hoja za kikaguzi. Kwa hiyo kikubwa ambacho ningependa kurudia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba mazingira ambayo unaendelea kuyatengeneza ya kufanya biashara ndani ya mkoa wetu ndiyo ambayo yatasababisha wafanyabiashara hawa wapate fedha, wapate faida ili waweze kulipa kodi na tozo mbalimbali ambazo zinatozwa. Lakini Kuna mfanyabiashara mwingine alisimama na kusema kwamba kwenye masuala ya taka tuhusishe kampuni binafsi. Hili sisi kama halmashauri, kwenye halmashauri zetu zote tunafanya hivyo. Moja, madaraka na mamlaka ya kuchagua kampuni ipi na nani aende kufanya biashara kwenye kata husika yako chini kwenye kata. Sisi huku halmashauri tunabaki kama wasimamizi. Kwa hiyo tumelipokea, ndugu mjumbe ambaye umesema, tutakwenda kuweka msisitizo kwamba kwenye kata basi wafanye juhudi zaidi ili kuweza kupata makampuni mengi na kazi hizo za usafi zitangazwe na watu wengi wapate, na ili kuwe na ushindani, na mwisho wa siku mitaa na sehemu zenu za biashara ziwe safi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kushukuru. Asante sana.